Mtu hatapita kwa sababu ana uwezo wa fedha, atapita kwa sababu ametumika kwa wananchi, ametumikia chama chake, na ana sifa ndani ya chama, ana sifa nje ya chama. Hiyo itakuwa ni biashara. Kwa hiyo hawa ambao mara nyingi wanafanya biashara wakati wa uchaguzi wa wenzao, na wana bahati sana, wao wanawapata watu wanawatipu, wana bahati. Nasema watakula mara nyingine pesa za watu bila sababu, na mtapata laana bure, kwa sababu kila ukishapata hela ukiwezeka nyumba na hela yenyewe, kila nyumba yenyewe ambayo itakuwa na upepo. Kila ukitazama kidogo unaona zile hela kupata katika hali ya watu. Itakusaidia nini? Unajua nazo hela za mkosi mkosi hazipotei. Ni kama utafikiri ulikuwa umefanya dhambi fulani uliifukia mahali, kila unapokumbuka pale unapachungulia kidogo. Hamtaweza kuwapitisha watu kwa njia hiyo. Chama chetu kimesumbuka na kimeanza kupata makundi makubwa kwa sababu watu sio waaminifu. Na hili narudia tena kama alivyosema katibu wangu. Watu wale wote walioanza kampeni mapema tunawaambia, kabla hatujaanza kuwafungulia mafaili hapa ya maadili, na ukifunguliwa faili hii ita sound mpaka juu. So ipeleka, hautaruka mahali. Mimi naamini hamtaruka mahali. Mkiruka huko utakwenda kule kwenye halmashauri kuu. Sio watatuuliza wajumbe wa halmashauri kuu. Tunakaa na ndugu yangu Mwakajumilo anatuuliza, mheshimiwa mwenyekiti, tunaambia lakini huyu amepita amewazidi wenzake, ila sio salama huyu. Hakubaliki ndani wala nje. Sasa wazee mkikubali nyinyi huyu mtusaidie nyinyi. Na nafikiri sauti yetu inaweza kusikika kidogo kwa sehemu fulani. Na naomba mtuombee tuwe waaminifu katika haya. Lakini tunawaambieni wale wote ambao walikuwa wanataka kuanza hayo, tumewaambia pembeni kwamba acheni mchezo. Wakati utafika. Kipenga kikipiga mtaingia ndani ya uchaguzi. Sasa waheshimiwa, na nyinyi mkikao ovyo ovyo, kuna watu wanawanyemelea kweli, tena wana afya, na sisi tumewaona wengine. CCM oye!
Oi.
Chapeni kazi, fanyeni kazi. Wananchi wanawahitaji sana, wanathamini sana mlivyo, lakini wanawataka muwe pale karibu nao wananchi hao. Mwasikilize shida zao. Hata mkisema pole tu kama mjawapa chochote, watawathamini sana. Ndio wanachotaka wananchi wetu. Kuweni karibu na majimbo yenu. Vinginevyo kila mkitoka wale wanaobaki kwenu huko wanasingizia, wanaambia sasa mnaona hata kwenye misiba natuma salamu tu. Haitoshi kutuma tu salamu kwenye misiba hiyo. Nyinyi hawaoni. Haitoshi. Tena unaweza kunitumia na mara nyingine hata Mwakasolo ukanitumia shilingi 200,000 nikaweka na 100,000. Kwani ulikuwa kwa sababu mimi naifunga vipi? Naambia amewasalimia sana mheshimiwa na uchungu mkubwa juu ya haya, yuko pamoja na nyinyi. Na hata nilipokuwa naongea naye kwenye simu niona kama analia. Nafikiri amesikia wazao. Wanasiasa wanajua namna kuchukua kitu. Kumbe hapana kweli. Ndugu zangu, ninaombeni sana sana. Sitaki kuwachelewesha sana, lakini nataka kusema kwamba katika machache nataka tujenge mahusiano mazuri. Kama kuna mahali tuona kuna mwingine anakosea, tuitane, tushauriane. Asiye tusikia kabisa, basi tutoe maamuzi. Tuko neno la kusema, lakini tujenge maamuzi, tujenge ushirikiano. Wakurugenzi wetu tunawapenda, wakuu wetu makamisa tunawapenda, mkuu wetu wa mkoa tunampenda, wote tunapendana humu ndani, na naomba tujenge mahusiano ya kupendana sana.
Ofisi yangu kwa maana ya ofisi ya katibu wa CCM wa mkoa inayo taarifa ya baadhi ya watu ambao nadhani wanataka kunyemelea baadhi ya majimbo yetu ya uchaguzi, na wameshaanza kupasha sana huko. Baadhi ya wana CCM ambao wameanza kujipitisha pitisha kule wakijaribu kubipu kule majimboni, na wako bize kweli kweli. Wapo ambao wameanza kuwapakia au kuwakatia tiketi za ndege na kuwarusha kwenye anga kuwapeleka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kufanya vikao vya kimkakati. Ofisi ya katibu wa mkoa inazo hizo taarifa na ni taarifa sahihi na tunawafahamu kwa majina. Sasa mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa na mtendaji mkuu na mkurugenzi wa uchaguzi, naomba nitumie nafasi hii kuwaonya waache mara moja. Muda wao bado haujafika. Tunafahamu kwamba katiba yetu ibara ya 14 inatoa uhuru kwa mwana CCM yeyote Kuomba kuchagua ama kuchaguliwa kwenye nafasi ambazo zipo, iwe udiwani iwe ubunge, lakini sasa muda huo bado, na hasa kwenye majimbo yote ambayo yanaongozwa na wabunge, waheshimiwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Mkifanya hivyo sasa mtakuwa mnakiuka kanuni, na sisi tutakuwa tumewafungulia vitabu na tutawashughulikia. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kuliweka hilo hadharani, kwa sababu tayari wameshaanza. Niwape onyo hilo, wajirekebishe, wasifanye hivyo. Utakiuka kanuni na takuchukulia hatua. Sasa kwa yale majimbo ambayo yanakaliwa na upinzani ama kata ambazo ziko upinzani, huko wana CCM wanaweza wakaanza kuendelea kupashapasha, lakini kwa maelekezo na taratibu ambazo zitatolewa na ofisi za makatibu wa wilaya na mkoa. Lakini maeneo ambayo yanakaliwa na yanaongozwa na wabunge na madiwani wa CCM, msiende huko, mtaharibikiwa.
Yetu kubwa ni kuhakikisha mkoa wa Mbeya hatuna upinzani tena. Mheshimiwa, hilo tunaliweza chini ya uongozi wako. Nimekusikia ukitoa tahadhari hapa ya watu wanaojipitisha pitisha sijui kwenye majimbo. Mimi nadhani mwenyekiti, mimi hilo lina afya tu, lakini tatizo langu kubwa wanapojipitisha, kwa sababu hakuna mtu mwenye hati miliki ya jimbo, lakini wanapojipitisha wasiponde CCM, wasiponde viongozi waliopo, unaponda msingi wako mwenyewe wa kuchaguliwa ikifika huo muda. Ndio hicho, na mimi na uhakika tunaweza kabisa kuchukua majimbo yote mkoa wa Mbeya. Mshikamano. Na mheshimiwa mwenyekiti, nimekuona wewe unaweza ukatuvusha. CCM oye!
Mbeya tuna kamdudu fulani, kapepo fulani ka kufarakana farakana sana. Ndio maana maadui zetu wanapenyeza katikati yetu. Sasa kwa uongozi ambao umeuanza Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge tunakuunga mkono sana. Tunataka Mbeya tuanze upya, iwe Mbeya namba moja kweli kweli. Tunakuomba uendelee na kazi hiyo, majimboni kwetu tuangalie vizuri pale ambapo hatufanyi kazi vizuri kutekeleza ilani ya uchaguzi wa chama chetu, tunyoshe kidole ili tufanye kazi ya chama. Narudia tena nilokuomba Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge wote tunakuomba hilo, tunyooshe majimbo yote, lakini tulikomboe jimbo la Mbeya ili Mbeya iwe mfano. Na tulikuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, chukua faragha, tulisema Mbeya huwa tunashindwa sisi wenyewe, ile ya kusuguana suguana figisu zetu ndio zinatufanya tushindwe kuichukua Mbeya. Na tulikuomba, narudia kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba chama kiteue wagombea wa jimbo la Mbeya mapema, ili sisi wote halmashauri yote hii ielekeze nguvu kwa huyo mgombea au hao wagombea, kwa sababu tukiacha mpaka mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio hapo sasa wagombea wanakuwa 20, kila mgombea na makundi yake, wapinzani wanapasua katikati yetu. Na kuomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, chama kiteue wagombea wa jimbo la Mbeya mjini mapema, ili sisi wabunge wote na nyinyi wote viongozi wa chama tuelekeze nguvu za kuwasukuma hao kwenda kwenye jimbo la Mbeya, ili Mbeya iwe CCM yote itakapofika wakati wa uchaguzi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.